Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nipende kualika katika miendelezo ya vipindi vyetu. Ukiwa na simu yako ya tachi, ukiwa na laptop, ingia tu YouTube, andika Kanisa la saa 11. Kanisa la saa 11. Ukiandika Kanisa la saa 11 utakuta mfululizo wa masomo yetu kuanzia somo la kwanza mpaka ili somo la 389 ambalo tunakwenda kujifunza. Basi nipende kukualika ukiwa nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania, tuendelee kujifunza hizi kweli za milele, kweli ambazo zinatoka kwenye Biblia na roho ya unabii peke yake. Basi karibu sana tunapokwenda kuendelea na somo la 389 lenye kichwa cha somo kinachosema Yoeli 2 katika kivuli na kitu halisi, yaani wito kwa siku kuu ya kusanyiko. Na hii ni sehemu ya 5. Ninayezungumza hapa ninaitwa James Justin, ni mwenyekiti wako katika somo hili la leo, lakini pia tupo naye mchungaji Tula kama mnenaji mkuu katika somo hili la leo. Na kabla ya kuendelea, nimkaribishe atupatie ombi, na baada ya ombi tuweze kuendelea.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Kabla ya kuanza somo la leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa sababu unatupenda na umetupenda upeo. Tunakushukuru kwa sababu umetulinda tangu asubuhi mpaka wakati huu. Tumepiga magoti mbele yako saa hii tukilitia jina lako takatifu. Bwana, tunakuomba utusamee maovu yetu ambayo tumekutendea. Bwana, ututakase kwa damu ya mwanao iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Na tunakuomba Baba na tunakusihi ya kwamba uwe pamoja nasi tunapoendelea na kipindi hiki. Zidi kufungua kweli za milele kwetu na utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, ili baada ya kuzipokea hizi kweli tuweze kuishi maisha ya Eliya, na kuhubiri ujumbe wa Eliya. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo la 389 lenye kichwa kinachosema Yoeli 2 katika kivuli na kitu halisi, yaani wito kwa siku kuu ya kusanyiko, na hii ni sehemu ya 5. Mwenyekiti wangu, naomba unisomee fungu la maandiko kutoka katika Yoeli 1 mstari wa 14 na wa 15.
Fungu la maandiko linasema hivi: takaseni saumu, iteni kusanyiko la dini, wazee na wakusanye wenyeji wote wa nchi, waende nyumbani kwa Bwana Mungu wenu na kumlilia Bwana. Ole wake siku hii, kwa maana siku ya Bwana inakaribia, nayo itakuja kama uangamivu utokaye kwake aliye Mwenyezi.
Asante. Tuanze na utangulizi. Kusoma kwa mswada huu mzito ni mwito kwa kusanyiko takatifu. Ni sauti fulani ya baragumu katika Sayuni. Bi harusi wa Kristo, watakatifu 144,000 watajikusanya wenyewe pamoja kabla ya amri ya sheria ya Jumapili, kabla ya ngano kuondolewa kwenye makapi. Na ngano inaondolewa kwenye makapi wakati wa uasi wa sheria ya Jumapili, sheria ya kitaifa ya Jumapili. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa wa 81. Tutapitia Yoeli sura ya 2 na Sefania sura ya 2 na 3 na kuzihusisha na jukumu la bi harusi wa Kristo katika wakati huu wa mwisho. Tuanze na Yoeli sura ya 2. Sehemu hii ya 5 inapaswa kusomwa na Biblia kwa kuwa ni ufafanuzi wa mstari kwa mstari. Shika Biblia yako. Yoeli 2 mstari wa kwanza hadi wa 32. Hukumu ijayo, yani ni kusudi la kutubu, ahadi ya baraka siku ya mwisho. Hukumu ya kutisha zaidi kuliko ile ya nzige inatabiriwa chini ya taswira inayotolewa na ile ya msiba, kisha kulizamisha taifa linaloteswa. Kwa hiyo anahimiza watubu, akiwahakikishia Wayahudi huruma ya Yehova ikiwa wangetubu. Ahadi ya Roho Mtakatifu katika siku za mwisho chini ya Masihi na ukombozi wa wote wanaomwamini. Tabia ya Mungu ni kusamehe. Anachotutaka sisi ni kutubu, na inatakiwa tufike hatua kwamba dhambi inakoma. Tuanze na mstari wa kwanza anaposema kwamba pigeni tarumbeta ili kupiga mbiu ya vita inayokuja. Inapatikana katika Hesabu sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 10 na Hosea 5 mstari wa 8 na Amos 3 mstari wa 6. Ofisi ya makuhani. Yoeli 1:15 ni matarajio ya unabii kamili zaidi katika sura hii. Mstari wa pili kuna giza, utusitusi, mawingu na giza nene, yaani mkusanyiko wa visawe, ili kuongeza taswira ya maafa. Unaweza kuisoma hiyo vile vile katika Isaya 8:22. Inafaa hapa kwa vile makundi ya nzige waliokatiza mwanga wa jua walipendekeza giza kama taswira inayofaa ya kupatilizwa huko. Kama asubuhi ilivyotanda juu ya milima, watu wengi, yani badilisha koma kwa koroni baada ya milima, kama vile mwanga wa asubuhi unavyoenea juu ya milima, ndivyo watu wengi, tafsiri ya maua, na wenye nguvu watajitandaza. Ghafla ya kuchomoza kwa nuru ya asubuhi ambayo huweka vilele vya mlima kwanza, labda haifikiwi na wengine kuwa ndiyo hatua ya kulinganisha na kupenya kwa ghafla kwa adui. Tafsiri ya maua inarejelea uzuri wa manjano Unaotokana na kuakisi kwa mwanga wa jua kwenye mbawa za kundi kubwa la nzige wanapokaribia. Hii inawezekana kuelewa hata hivyo kwamba nzige ni ishara tu ya maadui wa binadamu. Jeshi kubwa la Waashuru la wavamizi chini ya Senakeribu, naweza kuangalia katika Isaya 37 mstari wa 36, walioharibiwa na Mungu. Ukiangalia hiyo katika Yoeli 2:18 na 2:20 hadi 21, huenda likawa ndio vitu vya msingi vya unabii huo. Lakini hatimaye muungano wa mwisho wa mpinga Kristo ulioharibiwa na mwingiliano maalum wa kimungu unamaanisha kuwa hapajapata kuwa na kitu kama hicho. Za kulinganisha hiyo katika Biblia Yoeli 1:2 na Kutoka 10 mstari wa 14. Maelezo hayo hapo juu yanapata kifanani chake cha Agano Jipya katika baragumu ya kwanza ya Ufunuo 8 mstari wa 7. Hebu fikiria kiasi cha moshi, giza na utusitusi utakaosababishwa na theluthi ya miti yote duniani kuwaka moto, huku nyasi zote zikiteketea, na hukumu hizi za onyo zitalaumiwa kwa watu wa Mungu kwa kunajisi Jumapili. Iko wazi kwamba kama vile makundi ya wapagani yanavyofadhaika kwa kuzuiliwa na Marekani na Israeli na kwa kukata tamaa, watawasha moto duniani kote. Lakini Mungu atazuia uharibifu kwa theluthi moja ya miti na nyasi zote wakati wa baragumu, lakini theluthi mbili nyingine zitaharibiwa na mapigo saba ya mwisho. Isomee Ufunuo 8 mstari wa 7.
Nasema malaika wa kwanza akapiga baragumu, kukawa mvua ya mawe na moto vilivyotangamana na damu, vikatupwa juu ya nchi. Theluthi ya nchi ikateketea, na theluthi ya miti ikateketea, na majani mabichi yote yakateketea.
Asante. Nisomee na Yoeli 2 mstari wa 3.
Moto unakula mbele yao, na nyuma yao miali ya moto inateketeza. Hiyo nchi inafanana na bustani ya Edeni mbele yao, na nyuma yao imekuwa jangwa tupu, na hakuna aliyeokoka asipatikane nao.
Asante. Moto unateketeza mbele ya watu wakuu na wenye nguvu. Mstari wa 2. Watu hawa wakuu wanarejelea Waishmaeli. Mungu aliahidi kuwafanya kuwa taifa kubwa kwa idadi. Baada ya kukatishwa tamaa na Israeli na ulimwengu mwingine wote, waliwasha moto kuwa silaha yao pekee inayopatikana, na jangwa lililoukiwa limeachwa nyuma yao. Moto huu utatokea hasa pale ambapo ni mashuhuri, yaani nchi ambazo wamefukuza Wakristo, ambapo Wakristo walikuwa wakitawala katika Mashariki ya Kati. Hapa kuna ramani ya kutekwa kwa Uislamu mwaka 622 hadi mwaka 1452 kila mwaka. Walakini katika visa vingine wamechoma moto na watachoma moto katika nchi ambazo Umoja wa Mataifa umewahamishia. Na wanahamishia Waislamu katika nchi nyingi za huko Ulaya. Kusudi ni kwa ajili ya nini? Hiyo baragumu itakapokuja kupigwa watachoma mioto si kila sehemu. Unaweza ukapata hiyo katika www.youtube.com/watch alama ya kuuliza v sawa L 14 mara 4 hash Q G J 4, na nyingine ni n.wikipedia.org/wiki.arabization, Arabization. Asema kidokezo maalum, inakuwaje pepo nne haziachiliwi mpaka malaika wa sita, yani baragumu ya sita, wakati chini ya baragumu ya kwanza sehemu ya tatu ya miti itateketezwa na majani mabichi yote yanateketezwa? Iko wazi kwamba baragumu nne za kwanza zitakuwa ni jaribio la shetani kuiga ujio wa pili, wakati ni kwenye baragumu ya sita ndipo pepo nne zinaachiliwa kwa uondoaji wa Mungu wa Roho wake kutoka duniani. Kumbuka Ufunuo sura ya 6 inasema kwamba dunia haitadhurika hadi makundi yote mbalimbali ya waliookolewa yatiwe muhuri. Zingatia, hebu tusome hiyo nini hiyo Ufunuo. Ufunuo nadhani sura ya 7.
Inasema hivi: baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msiizuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vyao, juu ya vipaji vya nyuso zao.
Asante. Wengine husema baragumu ya kwanza ambayo inapatikana katika Ufunuo 8:7 inakuja kabla ya watakatifu wote kutiwa muhuri ili kukomesha vita kuu ya tatu. Lakini watakatifu wote wanaotajwa katika Ufunuo sura ya 7 hawajatiwa muhuri wakati huo. Mungu havunji neno lake mwenyewe, bali shetani anakiuka. Shetani ataiga baragumu nne za kwanza kabla ya pepo nne kuachiliwa kwa uondoaji wa Mungu wa Roho wake kutoka duniani, wakati pepo nne zinavuma kwenye baragumu ya sita. Kwa hiyo baragumu nne za kwanza ni bandia za shetani zinazotokea kabla ya watakatifu wote kutiwa muhuri. Mungu asingeidhuru dunia mpaka watakatifu wote watiwe muhuri. Ufunuo sura ya 7. Malaika wa kwanza akapiga baragumu, kukawa mvua ya mawe na moto vilivyotangamana na damu, vikatupwa juu ya nchi. Theluthi ya nchi ikateketea, na theluthi ya miti ikateketea, na majani mabichi yote yakateketea. Ufunuo 8:7. Mungu haachi pepo nne kupitia malaika wanne mpaka baragumu ya sita. Nisomee Ufunuo 9:14.
Akamwambia yule malaika wa sita, ikimwambia yule malaika wa sita aliyekuwa na baragumu, wafungue nao malaika wanne waliofungwa kwenye mto mkubwa Frati.
Ikimwambia, na Ufunuo 9 mstari wa 4.
Wakaambiwa wasiazuru majani ya nchi, wala kitu chochote kilicho kibichi, wala mti wowote, ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao.
Asante. Baadhi, kwa mfano Steve Nagy na Gary Zwicke, wanafundisha kwamba vita kuu ya tatu ni mtihani kwa watu wa Mungu au wa Sabato, na mtihani wa sheria ya Jumapili ni wa ulimwengu wote. Ellen White anasema waziwazi kwamba sheria ya Jumapili ni mtihani ambao watu wa Mungu wanapaswa kuwa nao kabla ya kutoa muhuri. Kwa mara nyingine tena, watu hawa wawili wanapingana moja kwa moja na Ellen White. Wanapendekeza kujua vizuri zaidi kuliko zawadi ya Roho Mtakatifu kwa kanisa. Hii ni kufuru ambayo ikiendelea ni dhambi isiyoweza kusamehewa, kwa kuwa ni kusema dhidi ya Roho Mtakatifu. Vita kuu ya tatu sio mtihani zaidi kwa watu wa Mungu kuliko vita kuu ya pili. Hiyo ni kutunga theolojia ya maoni ya kibinafsi ya mtu fulani, mtu ambaye sio tu kwamba anapingana na Ellen White, lakini Biblia pia. Je, katika ulimwengu vita kuu ya tatu ingekuwa mtihani wa Mungu kwa Wasabato?
Mtihani lazima uhusishe kubatilishwa kwa sheria ya Mungu, hasa amri yake ya nne ambayo ni muhuri wake. Yeyote ambaye hata anajaribiwa kufikiria kwamba Mungu atatoa hesabu halali ya matukio ya wakati wa mwisho kwa wanandoa waliokataliwa ambao wanapingana Biblia na nyakati za Ellen White juu, anahitaji sana msaada kutoka kwa Mungu. Njia pekee tunayoweza kujua kwamba hatuko kwenye makosa ni kufuata kwa uangalifu kanuni ya uzito wa ushahidi ili kisiwepo cha kukanganya. Kanuni ya uzito wa ushahidi, weight of evidence formula. Namba 1, kila neno lazima liwe na maana yake ifaayo juu ya somo lililotolewa katika Biblia. Namba 2, maandiko yote ni muhimu na yanaweza kufahamika kwa matumizi ya bidii na kujifunza. Namba 3, hakuna kilichofunuliwa katika maandiko kinaweza au kitakachofichwa kwa wale wanaouliza kwa imani bila kuyumbayumba. Namba 4, ili kufahamu fundisho, leta maandiko yote pamoja juu ya somo unalotaka kujua, kisha liache kila neno liwe na ushawishi, na kama unaweza kuunda nadharia yako bila kukanganya, huwezi kuwa katika makosa. Yaani kwamba let us interpret everything so that nothing contradicts. Hebu tutafsiri kila kitu Biblia na roho ya unabii ili kisiwepo cha kukanganya. Namba 5, maandiko lazima yajifafanue yenyewe, yajifasiri kwa kuwa ni sheria yake yenyewe. Ikiwa inategemea mwalimu anifafanulie na anapaswa kukisia maana yake au kutamani kuwa hivyo kwa sababu ya imani yake ya dhehebu au kufikiriwa kuwa na hekima, basi kubahatisha tamaa, imani na si kanuni ya Biblia ni yangu. Yaani atanitafsiria kulingana anavyoona. Review and Herald tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 1884 aya ya 24. Kauli hii ilitolewa katika kujibu swali la kama siku ya mapumziko haiwezi kupatikana kwa watendakazi bila ya kurejelea dini. Kuchukua kauli ya Dr. Crafts, kwa hiyo kuwa kwake siku ya mapumziko kwa mtu yeyote kunategemea kabisa kama dini iko ndani yake, kwani ukiitoa dini nje unaitoa iliyobaki. Yeye pamoja na hao wengine anadai sheria inayowalazimisha watu kuchukua wengine dini kuwa katika mapumziko na mengineo yakitegemea kabisa ukweli kwamba dini imo ndani yake. Ni jambo lisiloepukika kwamba jitihada zao za kupata sheria inayomlazimisha kila mtu kupumzika siku ya Jumapili ni jitihada za kuweka kwa sheria utunzaji wa kidini. National Sunday Law, ukurasa wa 81 aya 7. Jumapili mtihani wa kidini. Hiyo unaweza ukapata katika ellengwhitewritings.org/en/book/1170.42, ambapo mjumbe wa Mungu anasema hivi: nitawarejelea baadhi ya kauli za watu hasa waliosimama katika chumba hiki adhuhuri hii wakibishania mswada huu wa Jumapili. Dr. W. W. Evarts wa Chicago katika kongamano la sheria ya Jumapili huko Illinois, Novemba 8, 1887, alitangaza Jumapili kuwa mtihani wa dini zote. Kwa kuchukua maneno yake mwenyewe, kutekelezwa kwake kunaweza kuwa nini isipokuwa kutekelezwa kwa mtihani wa kidini? Dr. Crafts ambaye ni maarufu sana katika kazi hii aliwaambia Knights of Labor huko Indianapolis, kama nilivyonukuu hapo awali, na alirudia katika mji huu jana usiku, ikiwa utaondoa dini mchana, unachukua sehemu iliyobaki yote. Kauli hii ilitolewa katika kujibu swali la kama siku ya mapumziko haiwezi kupatikana kwa watendakazi.
Bila ya kurejelea dini. Kuchukua kauli ya Dr. Krapf, kwa hiyo kuwa kwake siku ya mapumziko kwa mtu yeyote kunategemea kabisa kama dini iko ndani yake, kwani ukiitoa dini nje unaitoa iliyobaki. Yeye pamoja na hao wengine anadai sheria inayowalazimisha watu kuchukua mengine, dini kuwa katika mapumziko na mengineyo yakitegemea kabisa ukweli kwamba dini imo ndani yake. Ni jambo lisiloepukika kwamba jitihada zao za kupata sheria inayomlazimisha kila mtu kupumzika siku ya Jumapili ni jitihada za kuweka kwa sheria utunzaji wa kidini. National Sunday Law, ukurasa wa 81 aya ya 7. Katika majira ya usiku nilionekana nikiorodhesha katika akili yangu ushahidi tulio nao ili kuthibitisha imani. Tunaona kwamba wadanganyifu wanazidi kuwa wabaya, tena wabaya zaidi. Tunaona ulimwengu ukifanya kazi hadi kuweka kwenye sheria sabato ya uongo na kuifanya kuwa mtihani kwa wote. Swali hili litakuwa mbele yetu hivi karibuni. Sabato ya Mungu itakanyagwa chini ya miguu na sabato ya uongo itainuliwa. Katika sheria ya Jumapili kuna uwezekano wa mateso makubwa kwa wale wanaoadhimisha siku ya saba. Kufanya kazi kwa mipango ya shetani kutaleta mateso kwa watu wa Mungu, lakini watumishi waaminifu wa Mungu hawahitaji kuogopa matokeo ya pambano hilo, ikiwa watafuata kielelezo kilichowekwa kwao katika maisha ya Kristo. Ikiwa watakuwa waaminifu kwa matakwa ya Mungu, thawabu yao itakuwa uzima wa milele, maisha yanayolingana na uzima wa Mungu. Selected Messages Volume 2 kurasa wa 375 aya ya kwanza. Tuangalie mstari wa 14 hadi wa 17, sura ya 14 mstari wa 9 hadi wa 12. Kujaribiwa na sanamu. Mjumbe wa Mungu anasema, Bwana amenionyesha waziwazi kuwa sanamu ya mnyama itasimamishwa muda mfupi tu kabla ya mlango wa rehema haujafungwa, kwani ndiyo itakuwa mtihani mkubwa kwa watu wa Mungu, ambayo kwa hiyo hatima yao ya milele itaamuliwa. Ufunuo 13:11 hadi 17 imenukuliwa. Inapatikana katika SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 976 aya ya pili. Huu ndio mtihani ambao watu wa Mungu wanapaswa kuwa nao kabla ya kutiwa muhuri. Wote wanaothibitisha uaminifu wao kwa Mungu kwa kushika sheria yake na kukataa kuikubali sabato ya uongo watajipanga chini ya bendera ya Bwana Mungu Yehova na watapokea muhuri wa Mungu aliye hai. Wale wanaoacha ukweli wenye asili ya mbinguni na kuikubali sabato ya Jumapili watapokea alama ya mnyama. Barua ya 11 ya mwaka 1890, SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 976 aya ya 3. Uasi na uharibifu wa taifa. Sema, wakati makanisa makubwa ya Marekani yatakapokubaliana kuhusu masuala yanayohusu mafundisho ya imani wanayokubali kwa pamoja pasipo kuhitilafiana, watakapoishawishi serikali iwaunge mkono kwa kutunga sheria na kuhakikisha kuwa sheria hizo zinafuatwa kwa kutumia nguvu za serikali, hapo ndipo Marekani ya Kiprotestanti itakuwa imesimamisha sanamu ya mnyama kwa msongo wa madaraka wa Kirumi, na adhabu za kiserikali kwa wapinzani zitafuata bila kuepukwa. The Signs of the Times, Machi 22, 1910. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 976 aya 4. Alama ya uasi na uvumilivu wa Mungu. Anasema kuna wengi ambao hawajawahi kuwa na nuru, wanadanganywa na walimu wao na hawajapokea chapa ya mnyama. Bwana anafanya kazi pamoja nao, hajawaacha wafuate njia zao wenyewe mpaka watakapohukumiwa na ukweli na kukanyaga ushahidi uliotolewa ili kuangazia. Bwana hataondoa neema yake kutoka kwao. Barua ya 7 ya mwaka 1894, SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 976 aya 5. Twende mstari wa 15 hadi wa 17. Angalia Ellen G. White kwenye Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 3 hadi wa 4. Kukamilisha kifaa cha shetani. Anasema wakati bunge linapotunga sheria zinazoinua siku ya kwanza ya juma na kuiweka mahali pa siku ya saba, kifaa cha shetani kitakamilika. Au silaha ya shetani itafanya nini? Itakamilika. Review and Herald, Aprili 15, 1890, SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 976 aya 6. Twende mstari wa 16 na wa 17 wa Yoeli. Danieli 3 mstari wa kwanza hadi wa 18. Angalia Ellen G. White kwenye Yohana wa kwanza 2:18. Hasema historia itarudiwa. Yaani historia itafanya nini? Itarudiwa. Dini ya uongo itainuliwa. Siku ya kwanza ya juma, siku ya kawaida ya kufanya kazi isiyo na utakatifu wowote, itasimamishwa kama ile sanamu ya Babeli. Mataifa yote na lugha na watu wote wataamuliwa kuabudu sabato hii ya uongo. Huu ni mpango wa shetani wa kuipuuza siku iliyoanzishwa na Mungu na kutolewa kwa ulimwengu kama ukumbusho wa uumbaji. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 976 aya 7. Amri ya kulazimisha ibada ya siku hii itakwenda kwa ulimwengu wote. Kwa kiwango kidogo tayari imekwenda. Katika maeneo kadhaa, mamlaka ya kiraia inazungumza kwa sauti ya joka, kama vile mfalme wa mataifa alivyozungumza na mateka wa Kiebrania. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 976 aya 8. Mtihani na mateso vitakuja kwa wale wote ambao kwa kutii neno la Mungu wanakataa kuabudu sabato hii ya uongo. Mabavu ni hatua ya mwisho ya kila dini ya uongo. Mara ya kwanza inajaribu mvuto, kama vile mfalme wa Babeli alivyojaribu nguvu ya muziki na maonesho ya nje. Ikiwa vivutio hivi vilivyovumbuliwa na watu waliovuviwa na shetani vilishindwa kuwafanya watu waabudu sanamu hiyo, ndivyo moto wenye njaa ulivyokuwa tayari kuwateketeza. Hivyo itakuwa sasa. Upapa umetumia uwezo wake kuwashurutisha watu kuutii, na utaendelea kufanya hivyo. Tunahitaji roho ile ile ambayo ilionyeshwa na watumishi wa Mungu katika pambano na upagani. The Signs of the Times, Mei 6, 1897. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 976 aya ya 9. Ufunuo 14:9 hadi 12. Watu wenye mamlaka kusikia. Mungu ataleta kote hali ya mambo ambapo watu wema na watu katika mamlaka watapata fursa ya kujua ukweli hasa. Na kwa sababu watu hawatapiga goti kwa sanamu na kupokea chapa ya mnyama katika mkono au paji la uso, lakini watasimama kwa ajili ya ukweli kwa sababu ni ukweli, kutakuwa na uonevu na jaribio la kulazimisha dhamiri. Lakini wale walioijua kweli wataogopa kusalitiwa na nguvu za giza. Mungu ana watu ambao hawatapokea chapa ya mnyama katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 976 aya ya kwanza. Hakuna hatua ambayo imefanywa katika kuinua sabato ya sanamu katika kuleta utunzaji wa Jumapili kupitia sheria, lakini shetani amekuwa nyuma yake na amekuwa mtendakazi mkuu. Lakini dhamiri isilazimishwe hata kwa utunzaji wa sabato ya kweli, kwa kuwa Mungu atakubali tu huduma ya yale. Review and Herald, Aprili 15, 1890. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 977 aya ya kwanza. Sheria ya Mungu inabatilishwa. Yaani wakati unakuja ambapo sheria ya Mungu kwa maana maalum itabatilishwa katika nchi yetu. Watawala wa taifa letu kwa kutunga sheria Watatekeleza sheria ya Jumapili, na hivyo watu wa Mungu wataingizwa katika hatari kubwa. Wakati taifa letu katika mabaraza yake ya kutunga sheria litakapotunga sheria za kuzifunga dhamiri za wanadamu kuhusiana na mapendeleo yao ya kidini na kulazimisha utunzaji wa Jumapili na kuleta nguvu ya uonevu dhidi ya wale wanaotunza Sabato ya siku ya saba, sheria ya Mungu kwa nia na makusudi yote itafanywa kuwa batili katika nchi yetu, na uasi wa kitaifa utafuatiwa na uharibifu wa taifa. Review and Herald, Desemba 18, 1888. SDA Bible Commentary, Volume 7, kurasa 972, aya ya pili. Dharau kwa mtoa sheria mkuu, yaani dhambi za ulimwengu zitakuwa zimefika mbinguni wakati sheria ya Mungu inabatilishwa, wakati Sabato ya Bwana inapokanyagwa katika mavumbi na watu wanalazimika kukubali badala yake kuanzishwa kwa upapa kupitia mkono wenye nguvu wa sheria ya nchi. Katika kuinua taasisi ya mwanadamu juu ya taasisi iliyoko na Mungu, wanaonesha dharau kwa mtoa sheria mkuu na kukataa ishara au muhuri wake. Review and Herald, Novemba 5, 1889, SDA Bible Commentary, Volume 7, ukurasa 977 aya 3. Kutayarishwa kwa udhalimu, yaani kama vile Kristo alivyochukiwa bila sababu, vivyo hivyo watu wake watachukiwa kwa sababu ni watiifu kwa amri za Mungu. Ikiwa yeye ambaye alikuwa msafi, mtakatifu na asiye na unajisi, ambaye alitenda mema na mema pekee katika ulimwengu wetu, alitendewa kama mhalifu asiye na adabu na kuhukumiwa kifo. Wanafunzi wake wanapaswa kutarajia kutendewa sawa na hivyo, hata maisha yao yasiwe na hatia na kutokuwa na lawama katika tabia zao. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 977 aya ya 4. Sheria za kibinadamu, sheria zinazotengenezwa na mashirika ya kishetani chini ya ombi la wema na kizuizi cha uovu zitainuliwa wakati amri takatifu za Mungu zinadharauliwa na kukanyagwa chini ya miguu. Na wote wanaothibitisha uaminifu wao kwa kutii sheria ya Yehova lazima wawe tayari kukamatwa, kufikishwa mbele ya mabaraza ambayo hayana sheria ya juu na takatifu ya Mungu kwa viwango vyao. Review and Herald, Novemba 26, 1899, SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 977 aya ya 5. Imenukuliwa Wathesalonike wa pili 2:3 na 4. Kuishi katika kipindi kikubwa au kipindi kikuu. Tunaishi katika kipindi cha maana sana cha historia ya dunia hii. Mzozo au mgogoro mkubwa uko mbele yetu. Tunaona dunia imeharibika chini ya wakazi wake. Mtu wa dhambi au mtu wa kuasi amefanya kazi kwa ustahimilivu wa kustaajabisha kuinua sabato ya uongo, na ulimwengu wa Kiprotestanti usio mtiifu umemstaajabia mnyama na umeita utii kwa sabato iliyoanzishwa na Yehova kutokuwa mwaminifu kwa sheria za mataifa. Falme zimeungana ili kuendeleza sabato ya uongo ambayo haina neno la mamlaka katika uaguzi wa Mungu. Review and Herald, Februari 6, 1900, SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 977 aya ya 6. Sura ya 7 mstari wa 2 na wa 3. Swali lililo mbele yetu sasa, swala la sabato ndilo litakalokuwa nyeti katika pambano kuu la mwisho ambayo ulimwengu wote utachukua sehemu. Wanadamu wameheshimu kanuni za shetani kuliko kanuni zinazotawala mbinguni. Wamekubali sabato ya uongo ambayo shetani ameitukuza kama ishara ya mamlaka yake, lakini Mungu ameweka muhuri wake juu ya mahitaji yake ya kifalme. Kila taasisi ya sabato ya kweli na ya uongo ina jina la mwandishi wake, alama isiyoweza kutibika inayoonekana mamlaka ya kila moja.
SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 977 aya 7. Uamuzi mkuu unaopaswa kufanywa sasa na kila mmoja ni iwapo atapokea chapa ya mnyama na sanamu yake au muhuri wa Mungu aliye hai na wa kweli. Signs of the Times, March 22, 1910, SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 977 aya 8. Alama ya mnyama bado haijatumika mpaka saa hii. Yaani utunzaji wa Jumapili bado sio alama ya mnyama na hautakuwapo hadi amri itakapotolewa na kuwafanya watu kuabudu sabato hii ya sanamu. Wakati utakuja ambapo siku hii itakuwa mtihani, lakini wakati huo bado haujafika. Manuscript ya 118 ya mwaka 1899, SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 977 aya 9. Maliza dokezo maalum. Namba 3, kabla, nyuma, yani kila upande. Mambo ya Nyakati sura ya 19 mstari wa 10. Moto, mwali, uharibifu, ukiwa. Isaya 10 mstari wa 17. Kama Edeni jangwani, yani kinyume chake, Isaya 51 mstari wa 3, Ezekieli 36 mstari wa 35. Na ndiyo maana unatakiwa kujifunza juu ya tukio la Yoeli sura ya 2 kwa kutumia Biblia. Namba 4, muonekano wa farasi, Ufunuo 9 mstari wa 7. Si halisi bali nzige wa mfano. Baragumu ya tano au ole wa kwanza katika kifungu sambamba, Ufunuo 9 mstari wa kwanza hadi wa 11. Haiwezi kuwa halisi kwa kuwa katika Ufunuo 9 mstari wa 11 inasema walikuwa na mfalme juu yao, yani malaika wa kuzimu. Kwa Kiebrania anaitwa Abaddon au mwangamizi, lakini kwa Kigiriki Apollyon, na juu ya vichwa vyao vilikuwa kama dhahabu, na Ufunuo 9 mstari wa 7 kama nyuso za wanadamu. Unaweza ukalinganisha na Yoeli 2:11, anasema siku ya Bwana ni kuu na ya kuogofya sana, ikimaanisha kwamba marejezo yake ya mwisho yanahusiana na kuja kwa pili kwa Masihi katika hukumu. Kichwa cha nzige kinafanana sana na kile cha farasi kiasi kwamba Waitalia wanamuita panzi au parale. Linganisha Ayubu 39 mstari wa 20 anaposema farasi kama panzi au nzige. Kimbia, yani nzige hupakana, si tofauti na mdundo wa farasi, wakiinua na kuishusha pamoja miguu miwili ya mbele, yani wanaenda sambamba. Namba 5, mstari wa 5, kama kelele za magari ya vita, kama sauti kuu ya mbawa zao katika mwendo, au mwendo wa miguu yao ya nyuma juu ya vilele vya milima. Maula huunganisha hili na wao, yaani nzige ambao hukaa kwanza mahali pa juu na kutoka hapo hushuka hadi mahali pa chini. Huenda ikarejelea kama ilivyo katika toleo la Kiingereza kwa magari ambayo hufanya kelele nyingi katika kuvuka juu ya miinuko mikali. Mstari wa 6, maumivu makali sana, yaani kwa hofu. Mithali ya Waarabu ni waovu kuliko nzige. Nyuso zitakuwa nyeusi, yaani Isaya 13 mstari wa 8 na Yeremia 30 mstari wa 6, Nahumu sura ya 2 mstari wa 10. Maula kutafsiri kuondoa mng'ao wao, yaani kupauka, kupoteza rangi. Linganisha na Yoeli 2 mstari wa 10 na Yoeli 3 mstari wa 15. Twende mstari wa 7 hadi wa 9, ikionyesha mpangilio wa kawaida wa kijeshi wa kusonga mbele kwao. Nzige mmoja asiyegeuza upana wa msumari kutoka mahali pake katika maandamano. Jerome, hiyo ni tafsiri ya Jerome. Linganisha Mithali 30 mstari wa 27 ambapo anasema nzige hawana mfalme, lakini huenda wote kwa vikosi. Twende mstari wa 8, anasema wala mtu asimsukume mwenzake, yani kumsukuma jirani yake ili atoke mahali pake, Kama kawaida katika kundi kubwa la watu. Yani wale nzige wanapoenda hakuna kwamba huyu anamsukuma, wanaenda yani kwa uwiano. Wanapoangukia juu ya upanga, yani kati ya makombora, si kujeruhiwa, kwa sababu wanalindwa na silaha za ulinzi. Grotius. Maula utafsiri, safu zao nzige hazivunjiki wakimbiapo kati ya makombora. Linganisha na Danieli 11 mstari wa 22. Twende mstari wa 9 wa Yoeli, anasema kimbia huko na huko mjini kwa pupa, wakitafuta waweze kula. Najua tabia ya nzige, yani ukuta, wakizingira kila nyumba katika majengo ya mashariki, ingia kwenye madirisha ingawa yamezuiliwa kama mwizi. Yohana 10 mstari wa kwanza, linganisha Yeremia 9:21. Yani ndicho kipindi cha mwisho. Mstari wa 10, nchi tetemeko mbele yao, yani wakazi wa nchi wanatetemeka kwa kuwaogopa mbinguni tetemeka, yani nguvu za mbinguni. Mathayo 24:29. Nguvu zake za kuangaza zinavurugwa na nzige ambao huzuia mwanga wa jua na makundi yao mazito ya kuruka. Hizi hata hivyo ni taswira za mapinduzi ya majimbo yaliyosababishwa na maadui kama vile wangeivamia Yudea. Twende mstari wa 11 wa Yoeli. Bwana jeshi lake. Kwa hiyo miongoni mwa watu wa Muhammad au Bwana wa nzige ni cheo cha Mungu. Sauti yake, neno lake la amri kwa nzige na kwa maadui wa kibinadamu wa Yudea kama jeshi lake. Hodari alitendaye neno lake. Ufunuo 18:8. Uovu, msiba ambao alikuwa amewatishia wasiotubu. Mstari wa 12, huku hukumu hizo zikikaribia juu ya Wayahudi, Yehova mwenyewe anawahimiza watubu. Pia sasa, hata sasa, kile ambacho hakuna mtu angeweza kutumaini au kuamini kuwa kinawezekana, Mungu bado anakualika kwenye tumaini la wokovu, toba, kufunga, kulia, maombolezo. Yani dhambi yao ikiwa mbaya sana, inahitaji fedheha isiyo ya kawaida. Alama za nje za toba ni kuashiria undani wa huzuni yao kwa ajili ya dhambi. Mstari wa 13, hebu kuwe na huzuni ya ndani ya moyo na sio udhihirisho wa nje wa kurarua nguo. Yoshua 7 mstari wa 6. Mstari wa 14, kuondoka, yani sadaka ya unga na dhabihu ya kinywaji, yani toeni mavuno mengi kutokana na malimbuko ambayo twaweza kutoa sadaka ya nyama na kinywaji. Sasa yamekatiliwa mbali na njaa kulingana na Yoeli 1:9, Yoeli 1:13, Yoeli 1:16. Ondokeni nyuma yake, kama vile Mungu katika kuwapatiliza watu wake sasa ameacha nyuma yake laana. Hivyo basi atakaporudi kuwapatiliza atawaachilia baraka nyuma yake. 15, mstari wa 15, pigeni tarumbeta kwa kutanisha watu. Hesabu 10 mstari wa 3, linganisha na Yoeli mstari wa sura ya kwanza mstari wa 14. Taifa lilikuwa na hatia na kwa hiyo lazima kuwe na unyonge wa kitaifa. Linganisha shughuli za Hezekia kabla ya uvamizi wa Senakeribu katika Mambo ya Nyakati wa Pili 30 mstari wa kwanza hadi wa 27. Twende mstari wa 16, anasema kutakasa kusanyiko, yaani kwa taratibu za kafara na utakaso kwa maji. Hiyo ni tafsiri ya Calvin kutoka 19 mstari wa 10 na 19 mstari wa 22. Maula hutafsiri weka kusanyiko takatifu ambalo lingekuwa marudio ya kiuni ya Yoeli 2:15. Wazee, watoto, hakuna umri ambao ulipaswa kutengwa. Mambo ya Nyakati sura ya 20 mstari wa 13. Bwana harusi kawaida kusamehewa majukumu ya umma. Kumbukumbu la Torati yangu, Kumbukumbu la Torati 24 mstari wa 25. Linganisha na Kumbukumbu la Torati 24 mstari wa 5. Linganisha Wakorintho wa kwanza 5:7 na Wakorintho wa kwanza 7:29. Chumbani au kitanda cha ndoa kutoka katika mzizi wa Kiebrania Kufunika, ikimaanisha dari juu yake. Twende mstari wa 17. Asema kati ya ukumbi na madhabahu. Hapo zamani ukumbi wa hekalu la Sulemani upande wa mashariki, Wafalme wa Kwanza 6:3, madhabahu ya sadaka za kuteketezwa katika ua wa makuhani mbele ya ukumbi. Mambo ya Nyakati 2:8-12, linganisha na Ezekieli 8:16, Mathayo 23:35. Kwa hiyo waombaji walipaswa kusimama na migongo yao kwenye madhabahu ambayo hawakuwa na kitu cha kutoa, nyuso zao zikielekea mahali pa kuwapo kwa Shekina. Wapagani wanapaswa kuwatawala. Hii inaonyesha kwamba si nzige bali ni maadui wa wanadamu wanaokusudiwa. Tafsiri ya pembezoni, tumia neno la kuudhi dhidi yao, haiungwi mkono na Kiebrania. Kwa nini waseme yuko wapi Mungu wao? Yaani usifanye kwa ajili ya utukufu wako mwenyewe, na watu wa mataifa wamdhihaki Mungu wa Israeli, asiweze kuokoa watu wake. Zaburi 79 mstari wa 10 na 115, Zaburi sura ya 115 mstari wa pili. 18. Ndipo wakati Mungu anapoona watu wake wa kweli wametubu. Kuwa na wivu kwa ajili ya nchi yake, kama mume mwenye wivu kwa aibu yoyote anayofanyiwa mke ampendaye, kana kwamba amefanyiwa yeye mwenyewe. Kiebrania kinatokana na mzizi wa Kiarabu, kupeperushwa usoni kwa njia ya hasira. Mstari wa 19, mahindi, mvinyo, mafuta, badala yake kama Kiebrania nafaka, divai, mafuta, yaani ambayo nzige wameharibu. Henderson amesema, hiyo ni Henderson. Maula haelezei vizuri mahindi na kadhalika ni muhimu kwa riziki yako. Bwana atajibu, yaani maombi ya watu wake, makuhani na manabii. Linganisha katika kisa cha Senakeribu katika Wafalme wa Pili 19 mstari wa 20 na Wafalme wa Pili 19 mstari wa 21. Twende mstari wa 20. Anasema kwamba jeshi la kaskazini, yani Kiebrania hueleza kwamba kaskazini kuhusiana na Palestina sio tu robo ambapo mvamizi anatoka, bali ni nchi yake ya asili. Mkazi wa kaskazini, yani Mwashuri au wa Babeli, linganisha Yeremia 1:14 na 1:15, Sefania 2:13. Nchi ya asili ya nzige si kaskazini, bali kusini, majangwa ya Arabia, Misri na Libya. Ashuru na Babeli ni mfano na mtangulizi wa maadui wote wa Israeli. Rumi na mpinga Kristo wa mwisho, ambaye hatimaye Mungu atawakomboa watu wake kama alivyofanya kutoka kwa Senakeribu. Wafalme wa Pili 19 mstari wa 35. Uso kuzuia sehemu inatumika zaidi kwa gari la jeshi la wanadamu na nyuma kuliko nzige. Wavamizi wa kaskazini watatawanywa kila upande mwingine isipokuwa ule ambao walikuwa wametoka. Nchi isiyo na kitu na ukiwa, yani Arabia, jangwa, bahari ya mashariki au ya mbele, yani bahari ya chumvi, bahari ya mwisho kabisa au ya nyuma, yani bahari ya Mediterania. Mbele na nyuma inamaanisha mashariki na magharibi, kama katika kuashiria robo ya dunia. Walitazama mashariki ambayo kwa hiyo ilikuwa mbele, magharibi ilikuwa nyuma yao, kusini ilikuwa upande wao wa kuume na kaskazini upande wao wa kushoto. Uvundo, hii ni stiari ya nzige ambao huangamia wanapopulizwa na dhoruba baharini au jangwani na kutoa uvundo kutoka kwenye miili yao inayooza, kama vile mara nyingi husababisha tauni. Kwa sababu ametenda mambo makuu, yani kwa sababu mvamizi amejitukuza kwa kiburi katika matendo yake. Linganisha na Senakeribu, Wafalme wa Pili 19 mstari wa 11 hadi wa 13, na Wafalme wa Pili 19 mstari wa 22, na Wafalme wa Pili vile vile 19:28.
Hii haitumiki kabisa kwa nzige ambao wanatafuta tu chakula, sio kujitukuza katika kuivamia nchi. Twende mstari wa 21 na hadi 23 anaposema katika daraja la kupanda, nchi iliyoharibiwa na adui, wanyama wa porini na wana wa Sayuni, wakazi wa nchi, wanashughulikiwa. Wale wawili wa kwanza kwa mfano. Bwana atafanya mambo makuu kinyume na mambo makuu yanayofanywa na adui mwenye majivuno. Yoeli 2:20. Kwa kuumiza kwa Yuda yanasimama mambo makuu ya kufanywa na Yehova kwa faida yake. Linganisha Zaburi 126 mstari wa 2 na Zaburi 126 mstari wa 3. Twende mstari wa 22. Zekaria 8:12. Kama hapo awali, Yoeli 1:18 na Yoeli 1:20. Yeye aliwakilisha hayawani kuwa wakiugua na kulia kwa kukosa chakula katika malisho. Kwa hiyo sasa anawahakikishia kwa ahadi ya malisho yanayochipuka. Mstari wa 23, furahini katika Bwana, si tu katika malisho ya majani, kama wanyama wasio na uwezo ambao hawezi kuinua mawazo yao juu. Isaya 61 mstari wa 10 na Habakuki 3 mstari wa 18. Mvua za vuli, mvua za vuli na mvua za masika. Kipupwe au mvua ya kwanza kutoka katikati ya Oktoba hadi katikati ya Desemba inawekwa kwanza, kama vile Yoeli anavyotabiri katika kiangazi, wakati uvamizi wa nzige ulipotukia. Na kwa hiyo hutazama wakati wa kupanda mapema katika vuli, wakati mvua za vuli zilihitajiwa sana. Kisha mvua kwa ujumla au kihalisi, mvua au mvua kubwa. Kisha aina mbili za mwisho, mvua za vuli na mvua za masika, mwezi wa Machi na Aprili. Kurudiwa kwa mvua za kwanza kunadokeza kwamba yeye ataitoa si kwa ajili tu ya kutokea kwa majira mahususi wakati Yoeli anapozungumza, bali pia kwa ajili ya wakati ujao katika mwendo wa kawaida wa asili, vuli na mvua ya masika. Ya kwanza ikiwekwa kwanza kwa mpangilio wa asili kama inavyohitajika kwa kupanda katika vuli, kama ya pili inavyohitajika katika majira ya kuchipua kwa ajili ya kukomaa kwa mazao machanga. Pembezoni inasema mwalimu wa haki. Si sahihi, kwa maana neno hilo hilo la Kiebrania limetafsiriwa mvua ya kwanza katika sentensi inayofuata, na kwa hiyo haiwezi kutafsiriwa tofauti hapa. Kando na hayo, Yoeli huanza na baraka za hali ya chini na za muda, na sio mpaka Yoeli 2:28 iende kwa zile za juu zaidi na za kiroho, ambazo za kwanza ni rehani. Kiasi, yani badala yake, kwa kipimo kinachostahili kadri ardhi inavyohitaji kiuhalisia kulingana haki, si kupita kiasi au kidogo sana, ambacho kikikithiri kingeweza kuumiza mazao. Linganisha Kumbukumbu la Torati 11:14, Mithali 16:15 na Yeremia 5:24. Ni sambamba na mwezi wa kwanza katika kifungu cha mwisho, yaani mwezi unaohitajiwa kwanza. Kila mvua katika majira yake ifaayo au imefanywa kwa utaratibu wa dhambi. Sasa hivi Mungu atakurejeshea kwa usahihi. Mstari wa 24, athari za mvua za msimu zitakuwa wingi wa vyakula vyote. Mstari wa 25, nzige, funza, kiwavi, mdudu. Tuangalie mstari wa 25. Mstari wa 25 unasemaje? Anasema kwamba nanyi mtakula chakula, hapana. Mstari wa 25, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige, parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. Anasema Mpangilio wa nyuma kutoka Yoeli 1:4 ambapo nzige waharibifu, lakini pia kile kilichopotea na nzige wasioharibu kabisa na nzige jeshi na nzige wanaotafuna. Mstari wa 26, kamwe usione haya, hata stahimili tena aibu ya mataifa, Yoeli 2:17. Maua au tuseme hata beba aibu ya matumaini yaliyokatishwa tamaa, kama wakulima walivyokuwa nayo hapo awali, Yoeli 1:11. Kwa hiyo kiroho wakingojea Mungu, watu wake hawatakuwa na aibu ya kukatishwa tamaa kwake, Warumi 9:23, 9:33. Mstari wa 27, fahamuni kwamba mimi niko katikati ya Israeli kama katika enzi ya Agano la Kale Mungu alikuwepo kwenye Shekina, vivyo hivyo katika Agano Jipya kwanza kwa muda mfupi kwa neno alifanyika mwili akikaa kati yetu, Yohana 1:14. Na hadi mwisho wa kipindi hiki na Roho Mtakatifu katika kanisa, Mathayo 28:20, na pengine kwa namna inayoonekana zaidi na Israeli iliporejeshwa, Ezekieli 37:26 hadi 28. Usione haya kamwe, sio marudio yasiyo na maana kutoka kwa Yoeli 2:26. Ukweli uliothibitishwa mara mbili unasisitiza uhakika wake usio na shaka. Kama vile aibu katika Yoeli 2:26 inarejelea baraka za muda, vivyo hivyo katika mstari huu inarejelea baraka za kiroho zinazotiririka kutoka kwenye uwepo wa Mungu pamoja na watu wake. Unaweza ukalinganisha hiyo na Yeremia 3:16, Yeremia 3:17 na Ufunuo 21 mstari wa 3. Twende mstari wa 28. Baadaye katika siku za mwisho, yani Isaya 2:2, chini ya Masihi, baada ya uvamizi na ukombozi wa Israeli kutoka kwa jeshi la kaskazini. Baada ya hapo awali kutaja baraka za nje, sasa anainua akili zao kwenye tarajio la baraka za ajabu za kiroho ambazo hufanyiza urejesho wa kweli wa watu wa Mungu. Isaya 44 mstari wa 3. Kutimizwa kwa bidii, Matendo 2:17. Siku ya Pentekoste miongoni mwa Wayahudi na uchaguzi uliofuata wa watu miongoni mwa watu wa mataifa. Baadaye zaidi wakati wa kurejeshwa kwa Israeli. Isaya 54 mstari wa 13, Yeremia 31 mstari wa 9 na Yeremia 31 mstari wa 34, Ezekieli 39 mstari wa 29 na Zekaria 12 mstari wa 10. Na matokeo ya kuongoka kwa ulimwengu wote. Isaya 2:2, 11:9, 66 mstari wa 18 hadi wa 23 na Mika 1:1, Warumi 5:1 na Warumi 5:1. Anasema Warumi 5:1, kama vile Wayahudi wamekuwa wazao wa kanisa teule lililokusanywa kutoka kwa Wayahudi na wa mataifa, wahubiri wa kwanza wa Injili wakiwa Wayahudi kutoka Yerusalemu. Vivyo hivyo watakuwa wavunaji wa kanisa linalokuja la ulimwenguni pote litakalosimamishwa wakati wa kutokea kwa Masihi, kwamba ahadi haizuiliwi kwa Pentekoste ya kwanza. Inaonekana kutoka kwenye maneno ya Petro mwenyewe. Ahadi ni au si kwa ajili yetu tu na watoto wenu, lakini pia kwa wote walio mbali katika anga na katika wakati, hata wote ambao Bwana Mungu wetu atawaita. Matendo 2:39. Kwa hiyo hapa juu ya wote wenye mwili nitamwaga chini ya Agano Jipya, si tu matone yaanguke kama chini ya Agano la Kale. Yohana 7:39. Roho yangu, yani Roho akitoka kwa Baba na Mwana, na wakati huo huo mmoja wa Baba na Mwana. Linganisha Isaya 11 mstari wa 6. Wana na binti, mzee, kijana, sio tu kwa wachache waliobahatika. Hesabu 11 mstari wa 29. Kama manabii wa Agano la Kale, bali watu wa nyakati zote na matabaka. Angalia Matendo 21 mstari wa 9 na Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 5. Kuhusu binti, yani wanawake wanaotoa unabii.
Ndoto na maono. Matendo 9 mstari wa 10 na 16 mstari wa 9. Njia tatu ambazo Mungu alifunua mapenzi yake chini ya Agano la Kale katika Hesabu 12 na mstari wa 6. Unabii, ndoto na maono. Hapa zinafanya kuwa ishara ya udhihirisho kamili wa yeye mwenyewe kwa watu wote, si tu katika karama za miujiza kwa wengine, lakini kwa Roho wake anayekaa ndani kwa wote katika Agano Jipya. Yohana 14:21, Yohana 15:23. Katika Matendo 16:9 na 18:9 neno linalotumika ni maono. Ingawa usiku si ndoto, hakuna ndoto nyingine inayotajwa katika Agano Jipya isipokuwa ile aliyopewa Yusufu katika mwanzo kabisa wa Agano Jipya, kabla Injili kamili haijaja, na kwa mke wa Pilato Myunani, Mathayo 1:20 na 2:13 na 27:19. Kutabiri katika Agano Jipya kunatumika kwa wote wanaozungumza chini ya nuru ya Roho Mtakatifu na sio tu kutabiri matukio. Wakristo wote wa kweli ni makuhani na wahudumu wa Mungu wetu, Isaya 61 mstari wa 6, na wana roho, Ezekieli 36 mstari wa 26 na 27. Kando na hili, pengine karama maalumu ya unabii na kutenda miujiza inatolewa kabla ya kuja kwa Masihi tena. Twende mstari wa 29. Na pia na hata watumwa, hasa kwa kuwa watumishi wa Bwana ni watu wake huru. Wakorinto wa kwanza 7:22, Galatia 3:28 na Kolosai 3:11 na 1:16. Kwa hiyo katika Matendo 2:18 imenukuliwa, watumishi wangu na wajakazi wangu, kama ilivyo tu kwa kuwa watumishi wa Bwana wanakuwa huru kiroho na kushiriki roho sawa na washiriki wengine wa kanisa. Twende mstari wa 30 na 31, naona karibu tunamaliza. Kama vile udhihirisho wa Masihi ulivyojaa furaha kwa waaminio, vivyo hivyo una kipengele cha hasira kwa wasioamini ambacho kinawakilishwa hapa. Hivyo wakati Wayahudi hawakumpokea katika kuja kwake kwa neema, alikuja katika hukumu juu ya Yerusalemu. Faraja za kimwili, mauaji na uchomaji moto vilitangulia uharibifu wake. Josephus, Vita vya Wayahudi ya mwaka 70. Kwa hawa lugha hapa inaweza kudokeza, lakini takwimu hizo hasa huashiria mapinduzi ya kisiasa na mabadiliko katika mamlaka zinazotawala za ulimwengu zilizotabiriwa na misiba iliyotangulia. Amos 8:9, Mathayo 24:29 na Luka 21:25 hadi 27. Na mishituko kama ilivyotangulia kupinduliwa kwa siasa za Kiyahudi. Huenda hilo litatukia kwa kadiri yenye kuogopesha zaidi kabla ya uharibifu wa mwisho wa ulimwengu usiomwogopa Mungu, siku ya Yehova iliyokuu na itishayo. Linganisha Malaki 4:5, ambayo kubomolewa kwa Yerusalemu ni kielelezo tena cha bidii. Mstari wa 32, ita jina la Bwana, Kiebrania Yehova, inatumika kwa Yesu katika Warumi 10 mstari wa 13. Unaweza ukalinganisha na Matendo 9:14 na Wakorinto wa kwanza 1:2. Kwa hiyo Yesu ni Yehova, na kishazi kinamaanisha mwiteni Masihi katika sifa zake takatifu. Watakombolewa kama Wakristo walivyokuwa kabla tu ya uharibifu wa Yerusalemu, kwa kupata utulivu kwa kwenda Pela walionywa na Mwokozi, Mathayo 24:16. Mfano wa ukombozi wa kiroho wa waumini wote na ukombozi wa mwisho wa mabaki wateule wa Israeli kutoka kwenye shambulio la mwisho la mpinga Kristo. Katika Sayuni na Yerusalemu Mwokozi alionekana kwanza, na huko tena atatokea kama Mwokozi. Zekaria 14 mstari wa kwanza hadi wa 5. Kama vile Bwana alivyosema. Yoeli hapa anarejelea si kwa manabii wengine, bali kwa maneno yake mwenyewe yaliyotangulia. Wito.
Sitiari kutoka kwenye mwaliko wa karamu ambayo ni tendo la fadhili isiyo ya kawaida. Luka 14 mstari wa 16. Kwa hiyo mabaki walioitwa na kuokolewa ni kwa mujibu wa uchunguzi wa neema, si kwa ajili ya sifa, nguvu au juhudi za mwanadamu. Warumi 11:5. Sefania sura ya 2 ni wito kwa biharusi kujikusanya pamoja kabla ya amri ya sheria ya Jumapili ili awe tayari kiroho kutoa ujumbe wa mwisho wa kilio kikuu cha usiku wa manane kwa ulimwengu. Hili somo utalipata, unaweza ukasoma vile vile Yoeli 2. Tutamalizia kesho na sehemu ya 6. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana, kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa, watu waukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo na njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 kurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha. Kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu tofauti tofauti. Shirika la Kanisa la Mungu, nyumba iliyojengwa mwambani. Kanisa ni kuwa mtumishi au kutumikiwa, kuwa mtumishi au kutumikiwa, kama huyu ndugu yetu hapa anayebebwa shilingi 6,000. Na iwe nuru, historia ya Biblia ya kutengana ni shilingi 6,000. Nuru na giza kamwe havichangamani. Omega ya uasi wa kuogofya kwa Waadventista wa Sabato ni shilingi 16,000. Machukizo ya Omega na historia ya kanisa 1844 mpaka leo shilingi 20,000. Neno alifanyika mwili, uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu, kinaelezea juu ya uungu, shilingi 8,000. Badiliko la kupokea utatu kwa Adventista shilingi 5,000. Pambano kuu kwa ajili ya uinjilisti shilingi 12,000 ni kwa ajili ya uinjilisti. Juu ya mwamba huu ni ecclesiology, kufunga kwa asili ya kanisa la Mungu shilingi 6,000. Na kuna vitabu vingine viwili vinakuja, Mbingu zilishuka chini, Kuzaliwa katika sura nyingine na Kafara ya Kristo. Yote hivyo vinaelezea Historia ya kanisa la Adventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Kweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org, ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA ilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito: alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apulaye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Wakorintho wa kwanza 9:10. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti, shilingi na dola ndio hizo zinapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money, Tigo Pesa ndio hiyo inapita kwenye skrini. Karibu kesho tumalizie sehemu ya 6. Tupige magoti tuombe. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tuko mbele yako tukiitia jina lako takatifu. Bwana, tunakuomba na tunakusihi utupatie Roho wako Mtakatifu tuweze kuyatenda mapenzi yako. Dhambi isisikike kati yetu. Dhambi uwe kama ukoma, yani tuwe na kinyaa kwa dhambi, tusicheke na dhambi, ili ukapate kukaa kati yetu tuyatende mapenzi yako. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu. Amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho La bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.